Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mtaalamu kweli kweli David Pascal mzee wa FRIJI BOVU. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri yakitokea pale klabu ya Yanga. Kunani Young Africans wamefanya mabalaa makubwa mno. Pitso Mosimane ndani ya ardhi ya Tanzania, chuma kimetua kuhakikisha mipango ya wananchi inakwenda kuwa sawa bin sawia. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanaendelea kuonyesha ukubwa wao barani Afrika. Sasa kabla hatujazungumza chochote, mimi pamoja naye hapa ndugu yangu David Pasco unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Uko vizuri? Friji bovu,
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
uzima upo na haulalamiki.
Sana. Uzima upo na silalamiki na siwezi kulalamika hata siku moja.
Okay, ndio bwana, mimi sina maneno mengi, lakini nataka tupige story kidogo, ndugu yangu FRIJI BOVU.
Leta maneno.
Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani.
Ndio.
Kwanza Pitso Mosimane umemwona eh?
Daktari Pitso Mosimane, mmoja ya makocha bora kabisa barani Afrika.
Yeah, kimetua chuma na kimeunguruma pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kimekwenda kuongeza nguvu kwenye shule mpya ya Yanga, kwa maana ya shule ya mpira, shule yes bwana.
Ndio. Yeah. Yeah. Yanga Soccer School.
Hili limekaaje na ujio pia wa nani Pitso pia unaongeza nini kwenye jambo kubwa la Young Africans kama hili?
Hizo. Kwanza ni kuwapa njia, kwa sababu hata Yanga kuna kipindi walienda kusoma kujifunza huko La Liga. Namna gani wataenda kuendesha mpira katika mfumo wa kisasa.
Okay.
Kama unakumbuka waliwekeza katika eneo hilo na baadaye waliwaita pia katika makao makuu yao pale Jangwani. Sasa Pitso Mosimane pia naye pia ana shule yake, ana academy yake ambayo imekuwa pia ikizalisha vipaji na ikifanya vizuri sana kwa watoto wadogo, na baadaye amekuwa akisupply kuuza wachezaji zaidi nje, na leo hii jina lake limekuwa kubwa sana.
Okay.
Kwa moja ya vitu ambavyo engineer alivifanya ni kutengeneza hiyo connection ya kwake pamoja na Pitso Mosimane, na hata hapo nyuma walikuwa wakidiscuss maendeleo ya kandanda kwa soka kwa hapa Tanzania, namna gani wataweza kuibua vipaji na baadaye wachezaji hao wakanufaika zaidi pia na wao wakaanza kupata pia ajira kama ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakifanya.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa upande wa Yanga nafikiri kitu kizuri kwa sababu amepata mtu ambaye yuko relevant na masuala hayo ya kandanda, yuko relevant na masuala hayo ya kuanzisha hizi shule kuanzia level ya chini kabisa. Kumbuka Young Africans wao wameanzisha kitu inaitwa Yanga Soccer School ambayo inaanza na umri wa miaka 11, 13 na 15.
Yes.
Na nimeona jana katika uzinduzi waliofanya ile juzi, leo ndo rasmi tumeanza kuona hicho kituo, tumeona na namna ambavyo wachezaji pia wameanza kuingia.
Yeah.
So kama hili jambo litakuwa endelevu, unajua shida ni kwamba hizi timu zetu zimekuwa na maji kupwa maji kujaa.
Maji kujaa.
Maji kupwa.
Maji kujaa.
Hili jambo jipya kwa Yanga na of course ni jambo ambalo hakuna mtu aliyofikiria.
Yes.
Lakini kwa kitu ambacho wamekifanya ni kikubwa, lazima tutawapongeza. Nchi yetu ina vipaji vingi sana, mikoa mbalimbali ina wachezaji wengi sana, vipaji vingi sana, lakini ilikosekana academy yenye jina na umaarufu kama Yanga ili kuweza kuwapeleka watoto wao, kwa sababu leo hii Yanga wameanzisha hicho kitu inaitwa Yanga Soccer School, ambapo watakuwa wanaleta wakufunzi kutoka maeneo mbalimbali barani Ulaya, ambao wakikufundisha mtoto lazima waelewe.
Yeah.
Wanakuja na mifumo rahisi, wanakuja na mifumo ya soka la dunia linavyotaka.
Yeah.
Wanaanza kuinput au kuinject ile mifumo taratibu taratibu, kuanzia lugha kuzungumza, kuanzia lugha ya michezo, vyakula na kila kitu. Pale ufundishi tu kucheza mpira, muda wa kupumzika, muda wa kulala, muda wa kula na namna ambavyo wachezaji waliofanikiwa mnafundishwa kwa vitendo pale, kina Messi, Ronaldo walifanikiwa vipi, kina Vinicius pale mnapata kufundishwa vitu vyote.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kwa jina walilonalo ni rahisi leo wakasema wanaweza kumleta hata Pep Guardiola hapo wakifanikiwa. Bwana Pep Guardiola wao umewatoa makocha wengi duniani, kina Xabi Alonso wamepita pale, kina Mikel Arteta, kina Luis Enrique, au wote wamepita kwenye mikono yake. Bwana, twende Dar es Salaam Tanzania, mbali na kuja Yanga Soccer School, utaenda pia kuangalia vivutio vya kitalii na mambo kama hayo kipindi cha holiday, kwa sababu tayari na jina.
Okay.
Sio kwamba eti Yanga ndo wameanza wao, tayari kuna vilabu vilishafanya hivyo vitu.
Yeah.
Fountain Gate wanazalisha kila kukicha, si unaelewa eh?
Yeah.
Wako pale Alliance wanazalisha kila kukicha, Azam FC wanaanzisha, lakini pia hata Mtibwa Sugar tumeona wachezaji wengi wanatoka kwao.
Azam FC pia kabisa.
Lakini Yanga the way jinsi ambavyo timu yao iko branded, wamebrand, Yanga inaweza ikawa na manufaa makubwa tofauti na hao wengine ambao tumewasikia, endapo wataacha siasa katika hili swala na watalifanya hili swala kweli liwe liko serious. Likiwa serious, mimi naamini Yanga wanaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Lakini point yangu, hili swala kama limelenga watoto wa matajiri tangu jana
Kwa nini? Kwa sababu hata mimi nilivyoangalia uzinduzi, sura zilizopo pale, unajua vipaji viko Uswahilini eh? Tunazungumza vipaji viko Uswahilini eh?
sana
Na wenye vipaji vingi ni watoto ambao wanatoka kwenye mitaa yetu ambao wao ana kwanza anapitia mashineni kwenda kusaga, alafu anaenda kucheza mpira, na akichelewa pia hali chakula hivyo hivyo, unanipata uzuri eh?
sana.
Na kama
Ulikuwa wapi bwana? Unga robo umechelewa ule, lakini yeye ndoto yake ni mpira.
kabisa na yule ndio ambaye unashangaa mwingine unaambiwa ugali upo lakini mboga hakuna.
Mboga hakuna, utakula na chumvi.
Sasa wale je, wataiweza ile ada ambayo imewekwa? Maana kiwango si haba tena kwa mwezi, hela nyingi ujue, ni mshahara Devi.
Umeona? Ya. Ni kweli. Mimi naungana na watu na pamoja na wewe ambao unasema vipaji vingi viko mtaani.
Yes.
Na vipaji vingi vinapatikana kwa familia zisizojiweza, yani familia ambazo mlo mmoja kwa siku.
Kabisa. Kabisa.
Hapo ndiko ambako unakutana na vipaji. Tena watoto wengi wenye vipaji unawapata kwenye aina ya familia single mothers. Wengi wamewakimbia. Kwa hiyo unakuta watoto wanataka kujikwamua wakiwa wadogo. Wanamuona Messi, wanamuona Ronaldo, anatamani kuwa kama yeye. Ni wengi wanatoka uswahilini.
Yeah.
Mfano mdogo, natoa tu mfano utawasaidia na watu wengine huko mbele ya safari. Kuna bwana mdogo anaitwa Abushiri aka Chuga, anacheza Fountain Gate.
Yeah.
Yule dogo alitokea kwenye familia ya kimasikini sana. Tena kwenye familia ambayo alikuwa analelewa na bibi yake.
Yes.
Mama na baba wote wamekimbia, bibi ndo akawa anamlea. Unanielewa? Lakini Jafet Makau wakawa wanacheza Fountain Gate na moja ya timu pale Arusha, TMA kama sikosei.
Yeah.
Yule bwana mdogo akaonekana kwamba Makau akaona mtoto ana kitu, akamchukua akamuomba yule mtoto kwa bibi yake, naomba nimchukue nimpeleke akasome kwenye shule yake pale Dodoma na kwenye academy yao ile ya under 13 mpaka under 17. Amemchukua akiwa na umri mdogo kabisa. Yule dogo leo ndio superstar pale Fountain Gate. Juzi alichukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu mwezi wa 10. Kwa nini? Ubora wake, namna ambavyo anacheza, Aiseni Lamine Yamal mtupu. Sasa ametoka ile familia namna gani?
Yeah.
Ametokea sehemu moja inaitwa Ngarenaro. Nyumba yenyewe ni ya makuti. Oh, Ngarenaro ndani ndani. Alafu bibi ndio alikuwa anamlea. Na hata siku anaondoka bibi yake alikuwa analia kwamba namtegemea sasa nakuaje?
Mnamchukuaje?
Mnamchukuaje? Lakini
Sasa hivyo ndo huko ndo vipaji vinapotoka.
vipaji vinatoka. Na Jafet Makau, rais wa Fountain Gate, akamfunga mkataba wa miaka 5. Akamsomesha dogo, amepiga hadi form 4 lakini hajataka kuendelea. Ana mpango wa kumjengea nyumba bibi yake. Just imagine, dogo tayari ameshaanza kulipa, kuingiza hela kwenye familia yake. Sasa nasema hivyo kwa sababu gani? Vipaji vingi vipo ndani. Lakini kwa nyuso nilizoziona leo mimi pale wakati wa uzinduzi, nimeona nyuso Waarabu wengi, kama wazungu, watoto ambao kidogo ukiangalia hata uso wao unameremeta, wanajiweza.
Kwa hiyo Yanga Afrika bwana.
Kwa nini wameenda pale? Ukiangalia ile zile nyuso tofauti tofauti, labda Waarabu fulani hivi, watoto fulani ambao kidogo wana maisha na vitu kama. Hatutaki kusikia Yanga kama taasisi kubwa leo inadili na kusaidia watu ambao wanajiweza. Tunataka iende nchi nzima, iende beyond, ikasaidia na watu ambao wako chini wanakula mlo mmoja kwa siku.
Kabisa, kabisa. Yes.
Sasa kuweka huko ndo kuna vipaji.
Na huko ndo kwenye vipaji hivi.
Sasa wewe watoto wa kitajiri, mtoto anaamka asubuhi anakutana na vyakula vya kila aina, buffet.
Yes, yeah, yeah.
Mtoto asubuhi anaamka kabla hajaosha uso anaambiwa hebu nenda kapate yogurt pale. Mtoto anaambiwa kaa kwenye TV angalia. Haya, saa ngapi anacheza mpira huyo? Akienda mtoto ameshawekewa nani? Ameshafunguliwa akaunti yake ya benki akiwa mdogo, anawekewa pesa.
Yeah.
Anaenda kusoma nje shule za international. Mtoto anaenda kuchukuliwa na gari. Nenda ndani huko Tandale ndani ndani kwa tumbo. Nenda ndani huko Chanika Chanika. Nenda ndani huko Morogoro kule kuna vipaji.
Naingia Morogoro kwetu huko Kisaki Matombo huko Gairo Ifakara huko wapi ndani ndani Kigoma huko.
Nenda Kigoma. Kigoma ndani ndani kuna vipaji, unavipata vizuri. Zama Mwanza ndani ndani kuna vipaji. Tena zile familia za kimaskini. Unajua nasema nenda kwa wale ambao watoto hawamudu kabisa kutoka nyumbani kwenda shuleni, wanaenda kwa mguu.
Yeah, yeah. Yeah.
Mazoezi hayo. Sio unaenda kwa wale ambao tayari wanapanda hizi gari za njano, anarudishwa, hajawahi kupata shida. Mchezaji anaanzia chini, endurance, uvumilivu. Yale maisha tu ya uvumilivu kutoka nyumbani kwenda shule, kupigwa na jua kwenda na kurudi, na mara umerudi nyumbani chakula kimeisha, mara umeenda kucheza mpira huko na wenzako, unarudi unaambiwa ugali upo.
Yeah. Unarudi nyumbani, kabla ya kufika nyumbani unakipiga cha ndimu kwanza mtaani. Yaani shuleni umerudishiwa saa 8, nyumbani unarudi saa 11. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unacheza mpira pale.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa unacheza mpira. Okay, sasa.
Unakula bakora ndio ule ugali.
Na ugali wenyewe unaambiwa mboga hakuna. Utakata kitunguu ule au utakula na chumvi. Kwa hiyo wale sasa ndio wana uchungu na wale ndio wengi sana mtaani. Sasa wameweka ada 400,000, lakini kwa mwanzo wataanza na 600,000 kwa mwezi, sio kwa mwaka, kwa mwezi.
600,000. Yeah. Ni kwa mwezi.
Hiyo 400,000 watu wengine huko kijijini ndani ndani ndio mlo wao wa mwaka mzima. 400,000 ndio mlo wao wa mwaka, alafu itoke apelekwe kwa ajili ya mtoto. Bro, ni ngumu sana.
Yeah.
Wangeangalia vipaji kwa watu tofauti tofauti. Unajua familia zinatofautiana. Kwa wale wa level ya juu ya uchumi, sisi tunajuana.
Yes.
Bana, wewe familia ya GSM ninyi mnajiweza. Ninyi 600,000, 400,000 mnaweza.
Yeah.
Lakini nikienda huku unaangalia na familia jinsi ambavyo zinaishi, bana, nyinyi kwa mwezi uleta 200,000 mbili hapo. 200,000 mbili watu wanaweza wakajishika wakauza hata kuku, hata 200,000 yenyewe ni nyingi kwenye baadhi ya familia. Kwa kwangu mimi Yanga ili kuweza kusaidia vipaji vingi na kuvikuza na tuone hili jambo lina manufaa na ili pia project yao ifanikiwe, kwa sababu watakuwa wanaombewa.
Yeah. Na ili project yao ifanikiwe, yes. Ni lazima wawafikie.
Brother, tajiri hawezi kuombewa ukafanikiwa.
Yeah.
Tajiri,
Hawezi kukuombea ukafanikiwa.
kwa nini wanaoanguka mapepo sana kanisani ni watu wasiokuwa na hela, watu wasiokuwa wanajiweza? Kwa nini mara nyingi wanaoomba sana ni watu wasiokuwa wanajiweza? Wale ndio wanamlilia Mungu na Mungu anawasikiliza. Tajiri anasema mimi nimepata mali na kila kitu, anafurahia, lakini hajui ni vya Mungu. Lakini wale wa hali ya chini wale ndio wanakuombeeni ninyi mfanikiwe. Kwa Yanga lazima mjikite huku chini, muangalie namna gani mnaenda kwa levels, kwamba bwana level hii leteni kiasi fulani, level hii leteni kiasi fulani, ili muweze kuvuna watoto wengi na mwisho wa siku project yao hiyo na mafanikio.
Kabisa.
Hii 400,000 600,000 hii itawaumiza baadhi ya watu, hawataenda. Na jana nilikuwa napigiwa simu kwamba sasa sisi wa mtaani 400,000 tunaisikia tu kwenye bomba, tutaweza kweli?
Yeah.
Na tuna vipaji, ni ngumu.
Yeah.
Ila lazima tuwasalute, tuwapongeze, idea yao ni nzuri, wanapaswa kusapotiwa na shirikisho la mpira, serikali pia inapaswa kuwa support, lakini ili uweze kufanikiwa kwa ukubwa huo at large number, lazima tuende pia chini tukaona namna gani tunawasaidia kwa level ya uchumi tulionao kwa sasa.
Kabisa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunatamatisha hapa. Mimi pamoja naye David Pascal mzee wa FRIJI BOVU. Mambo mengi kweli kweli tumeyazungumza hapa pale Jangwani. Mambo mazuri yanafanyika, lakini ushauri tu, je, tutawafikiaje watoto wa mtaani hawa ambao 400,000 hiyo kwao ni kipengele kuipata? Tafakari, chukua hatua. Wailalika, maasalam.
Salam.